Akizungumzia tukio la vurugu zilizojitokeza baada ya kufanyika kwa mhadhara wa Baraza la Idi lililoandaliwa na wadhiri wa Kiislamu wa mkoa wa Morogoro eneo la kiwanja cha ndege, na baadaye kuzagaa kwa taarifa kuwa Sheikh Ponda amepigwa risasi na kujeruhiwa, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile amesema saa chache kabla ya mhadhara kumalizika, Sheikh Ponda alijitokeza na kuzungumza na wananchi na baadaye kuondoka na gari akisindikizwa na kundi la wafuasi wake waliokuwa kwa miguu, lakini polisi walimzuia kwa mbele katika barabara ya Tumbaku kwa nia ya kutaka kumkamata kutokana na tuhuma za uchochezi katika mikoa ya Dar es Salaam na Zanzibar, jambo lililosababisha wafuasi hao kuwazuia polisi kwa mawe na kusababisha watumie risasi baridi kupiga hewani kwa ajili ya kuwatawanya.
Na wakati wanafanya harakati za kumkamata, baadhi ya waumini walianza kurusha mawe kutoka sehemu mbalimbali kwa nia ya kuzuia ukamataji huo dhidi ya huyo Sheikh Issa Ponda. Na kutokana na mazingira hayo na mawe kuwa mengi ambayo yalianza kupelekea uvunjifu wa amani katika eneo hilo, askari walifyatua risasi baridi tatu hewani kwa lengo la kuwatawanya ili kuhakikisha kwamba ukamataji unaweza kufanyika katika njia iliyo salama. Lakini hata hivyo waumini hao walizidi kurusha mawe na hatimaye wakaweza kumtorosha.
Kuhusu kushindwa kumkamata Sheikh Ponda wakati akiwa jukwaani, Shilogile amesema ilikuwa ni kuepusha vurugu ambazo zingeweza kujitokeza, ambapo mkutano huo ulihudhuriwa na watu zaidi ya 3,000 na ingekuwa ni vigumu kwa polisi wachache kukabiliana nao.
Huyu Sheikh Ponda amepigwa risasi na polisi, na wengine walifikia hatua kusema kwamba ameuawa, na wengine wakasema kwamba huyu, baadhi ya waumini, kundi la waumini limezingira kituo cha polisi kwa ajili ya kupata habari zaidi ama kuleta vurugu za aina mbalimbali katika kituo cha polisi. Lakini mpaka muda huu naongea, huyu Sheikh Ponda bado hajapatikana ili kuweza kuthibitisha habari hizo za kwamba amejeruhiwa na jeshi la polisi.
Wakizungumza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, baadhi ya wazazi waliolazwa na watoto katika wadi namba 6 wamesema Jumamosi jioni vurugu kadha zilijitokeza baada ya kuwasili kwa majeruhi Sheikh Ponda hospitalini hapo, ambapo kabla ya kupata huduma aliondolewa na watu waliokuwa na pikipiki kwa kutumia mlango mwingine.
Kuna hatari gani? Tunashanga hatima yake, tunaanza kuona vimao. Hey, toka toka. Mara mlinzi huyo akakamatwa, akakunjwa, akabwagwa mpaka chini, akanyang'anywa ile fimbo, akaanza kupigwa yule mlinzi yule. Inabidi ndio maaskari wamekuja sasa wenye mabunduki wale kuja kumuona alikuja, wakatoka kaza kukimbia muda huo, maanake wale walidai kwamba mlango wa geti wafunguliwe.
Lakini kabla hiyo wanatoka kwa wanaimba takbir, Allahu Akbar. Wakafunguliwa mlango na mlinzi wakatoka. Kutoka kufika nje kukaa na mmoja hapo ukundi lao, maana wakashikwa mmoja ili wasitoke wote huku warudi walikotokea. Wao wakachukia kwa nini ashikwe yule, wakarudi tena kundi zima, wakasukuma huu mlango hadi ukafunguka hilo geti hilo hadi likafunguka. Wakaingia ndani, walipofika zao ndani wakaanza kupiga mawe, wanampiga mlinzi.
Habari kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo kwa wafuasi wa Ponda na waandaaji wa mhadhara huo zimebainisha kuwa Sheikh Ponda anaendelea vyema jijini Dar es Salaam alikopelekwa kwa matibabu baada ya zahanati mbili tofauti alikopelekwa awali kuonekana kukosa huduma zilizomstahili, na alipewa huduma ya kwanza na kuongezewa maji na damu akiwa kwenye gari na baadaye kuondolewa risasi mbili alizodaiwa kupigwa kwenye bega.